Karibu katika TANAPA Podcast, na leo tuko katika hifadhi ya taifa Arusha katika eneo la Meru Crater, na tuko hapa, kama unakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia mila, desturi, utamaduni ambao ulihifadhi maeneo mbalimbali kwa maana ya kuzuia shughuli fulani fulani zisifanyike ili maeneo hayo yaweze kuhifadhiwa. Pamoja nami nipo na wa Meru hapa, na ili eneo wanasema ni eneo la ibada la Lamirei la ukoo wa Mbise. Karibuni sana, ninaitwa Catherine Mbena na hii ni TANAPA Podcast. Leo nimekuja huku upande wa Wameru nikiwa ni mwendelezo wa kujua mila na tamaduni mbalimbali ambazo zilitumika zamani katika kuhifadhi maliasili mbalimbali, na tunazungumzia vyanzo vya maji, misitu pamoja na wanyamapori na maliasili zingine ambazo zilikuwa zina maana kuhifadhiwa kwa wakati huo. Pamoja nami leo nipo na watu wa kabila la Wameru ambao watajitambulisha kila mmoja na tutafanya mazungumzo. Wana hadithi nzuri sana za kiutamaduni, nzuri mno, na mimi nimeona nishirikishe nyie ili tuweze kwa pamoja kuelewa kwamba toka zamani tulikuwa tunahifadhi, lakini pia tuweze kuthamini kile ambacho toka enzi na enzi kimekuwa kikihifadhiwa. Karibuni sana katika TANAPA Podcast. Mzee Mbise, shikamoo.
Marahaba Catherine, asante sana kwa salamu zako.
Ndiyo.
Nashukuru pia kwa ajili ya kutukaribisha TANAPA.
Tunashukuru kwa kukaribia. Wanaotusikiliza na kututazama wangependa kujua wewe ni nani hasa?
Mimi ni mzee Mbise, naitwa Fanuel Mbise, Fanuel Ndetaulo Mbise wa kijiji cha Songoro na kitongoji cha Kyuta. Mimi ni mhifadhi pia, napenda sana hali ya kupanda miti ya miti.
Ndio.
Na pia napendezwa na hali ya msitu ilivyo.
Ndiyo.
Na mazingira kwa ujumla.
Sawa sawa. Huyo ni Mzee Mbise, Fanuel Mbise ambaye tutakuwa naye katika hii podcast, lakini tunaye mgeni mwingine hapa, na staili yetu kama unavyoiona tumekaa chini kwa sababu ya mazingira tulionayo, na yeye atajitambulisha pia. Karibu.
Asante sana Catherine, nashukuru kwa ualiko huu.
Karibu sana. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Elikesia Kanaeli Akyoo, natokea Ngare na Nyuki kule kwa Toi. Mimi asili yangu napendelea sana mambo ya kuimba kiutamaduni.
Sasa mimi nilimwambia kwamba jina rahisi katika hayo yote aliyoyataja kwangu ni Kanaeli. Kwa hiyo mimi nitamuita tu Mama Kanaeli, itakuwa rahisi kwangu. Mzee Mbise itakuwa rahisi kwangu, lakini tunaye mwalimu ana maarifa yamejaa kichwa chake, na yeye tumsikie ajitambulishe. Mwalimu, karibu.
Asante sana Catherine. Kwanza nashukuru kwa ukaribisho huu katika eneo hili maalum la kuabudia la ukoo wa Mbise, kwa jina lingine kwa Lamirei. Mimi kwa majina ninaitwa Eliona Ndetaulwa Milei. Mimi kwa taaluma ni mwalimu wa masomo ya jiografia na historia, na mimi ni mdau sana wa uhifadhi wa mazingira na wanyama, na nimekuwa balozi wa kuitangaza hifadhi yetu ya Arusha na kuelimisha wanafunzi wangu jinsi ya kutunza na kuhifadhi miti na wanyama walioko. Nitafurahi sana kuendelea kuzungumza katika mazungumzo haya kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo uhifadhi ulikuwepo hata kabla ya uhifadhi wa kisasa.
Asanteni sana nyote na karibuni sana katika TANAPA Podcast. Katika eneo hili ambalo tumeketi, kama mnavyotuona, hatuna viti vile ambavyo tumezoea kukalia, lakini pia tumekaa chini na viatu tumevua, kina mama tumefunga vilemba. Kwa vyovyote vile ina maelezo. Mwalimu, kwa nini tupo katika mazingira kama haya na kwa nini tupo chini na tumevua viatu na tumejiweka vizuri kidogo?
Asante sana Catherine, tumekaa hapa chini kwa sababu ulikuwa ni utaratibu wa kiibada. Kama tunavyofahamu kuvua viatu ni heshima, na kwa sababu ni heshima, mahali hapa ni mahali patakatifu, na tunapenda kupadumisha kwamba Watu walikuwa wanapaheshimu. Wakifika hapa, kama mtu ana viatu vyake anaviweka kando, alafu anakaa hapa kuashiria kwamba hii sehemu ni sehemu takatifu. Kwa hiyo hata akina mama mmefunga vilemba kwa heshima, na wakina mama walikuwa wanakuja pia, lakini walikuwa wanawakilishwa na msichana bikira na kijana ambaye pia naye hajakutana na
mambo mengi ya huko duniani.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja watu watakatifu. Kwa hiyo na sisi leo ni watakatifu wa hili eneo la Kwambise. Kwa hiyo Catherine awe ni mmoja wapo na mama Akyoo ni mmoja wapo. Mzee Mbise anafahamu taratibu. Kwa hiyo ni sehemu ya heshima ya kuheshimu sehemu hii ambayo babu zetu walikuwa na.
Tumezungumza huko siku za nyuma kwamba uhifadhi na haya maeneo yote ambayo tunayaona sasa hivi yamehifadhiwa hayakuanza leo, yameanza siku nyingi. Lakini huko siku nyingi labda kulikuwa hakuna taratibu zilizoandikwa mahali, hakuna sheria zilizoandikwa mahali, lakini kulikuwa na namna ambavyo jumuiya au jamii husika ilikuwa inafuata taratibu fulani ambazo zilipelekea kuhifadhi haya maeneo. Tuanze na mwalimu. Majina ya watu wa Meru ni magumu kwangu kuyatamka. Kwa hiyo nitakapoyaweza nitaendelea kuyatamka, lakini kwa sasa naomba nikuite mwalimu. Mimi pia ni mwalimu kwa taaluma, kwa hiyo ninafurahi kukutana na mwalimu mwenzangu na ninapenda kuitwa mwalimu. Mwalimu, tuambie huko nyuma, najua nitakuja kwa Mzee Mbise ambaye ni wa muda mrefu, lakini wewe kwa mapokeo uliyoyapata, yani ulipozaliwa na kukua, ulisikia kuna tamaduni zipi ambazo zilikuwa zinapelekea uhifadhi wa maliasili?
Asante sana Catherine. Ni kweli kwamba kabla ya hata kuanzishwa kwa hifadhi ya Arusha, Wameru walikuwa na tamaduni zao za kuhifadhi maeneo mbalimbali. Kwanza walikuwa na utaratibu wa kuhifadhi miti. Jambo la pili, walikuwa na utaratibu wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Na jambo lingine la tatu, walikuwa na swala la kuhifadhi wanyamapori. Na lingine walikuwa wanahifadhi pia mlima, kama mlima huu ulikuwa unaheshimiwa sana. Nikianza tu kwa ufupi kwa sababu wazee wataendelea. Kwa upande wa misitu, Wameru walikuwa wana utaratibu wa kuhifadhi miti. Kama tunavyoona miti hii, ina maana kabla Wameru wangekuwa waharibifu, isingekuwepo hii miti na makarne mengi sana. Wameru walikuwa wana hofu kwamba mtu ukikata mti, yale maji yake yanayotoka kwenye mti yakatiririka, ina maana ule mti unalaani watu. Kwa hiyo walikuwa na utaratibu na tamaduni za kuweza kuangalia kwamba huu mti unawekwaje. Kwa sababu Mama Kanaeli ataongea, niache hapo tu kwanza. Lakini lingine ni vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji, kulikuwa na watu maalum ambao walikuwa wanaenda kwenye vyanzo vya maji, ambao, yani kuna watu ambao hawakuruhusiwa kabisa, kwa sababu kuna wengine wakienda kwenye vyanzo vya maji, basi wanaweza wakafanya nini? Vikakauka vile vyanzo vya maji. Na waliweza kuotesha miti na vitu vingine. Naamini kwamba Mzee Mbise ataongea sana hilo kuhusiana na hicho chanzo cha maji. Lakini kuna swala la wanyamapori. Wameru kabla ya kuja kwa hifadhi ya Arusha, walikuwa wanaishi maeneo kuanzia Mto Nduruma kuja mpaka sehemu moja wanaita Kilinga. Na maeneo hayo ndio Wameru waliishi, lakini baada ya ongezeko la watu, ilibidi Wameru waje Ngarenanyuki kuja kutafuta maeneo ya kilimo na mifugo. Na walipokuja maeneo hayo, waliweza kupata maeneo yale kwamba yanafaa. Na wakati huo walikuwa wanapitisha mifugo kuelekea kule. Sasa niseme kuhusu swala la wanyamapori. Wanyamapori hata kwenye jando na unyago, vijana walikuwa wanafundishwa kwamba haitakiwi mtu kula nyamapori. Kwa sababu mtu akila nyamapori ilisemekana kwamba huyo mtu ni maskini. Tena wakila nyamapori walikuwa wanaitwa torobo, yaani ni mtu ambaye si mfugaji na si mtu ambaye anaendelea. Kwa hiyo hata vijana kuanzia miaka 15, kwa sababu ndio walikuwa wanaingizwa jando, na wa kike kabisa walikuwa wanakeketwa miaka hiyo. Walipokuwa wanaingizwa jando, walikuwa wanafundishwa. Kuna kifungu fulani ambacho walikuwa wanafundishwa na kwa Kimeru kinasema hivi, raile raile findo fandu fefo sachei. Yaani ina maana, achana kabisa na vitu vya pori. Wakawa wanasema ni kambogo kenyewe kauko porini. Yaani nkambo keni kefo usachei. Nkasunu keni, yaani ina maana ni kadigidigi kauko porini. Kwa hiyo kwa maana hiyo, Wameru waliishi na wanyama Tena bila kudhuriana wala bila kumuua mnyama wala kumjeruhi. Na kwa maana hiyo waliweza kupita kutoka Songoro, maeneo ya kule Songoro Uwisho, wanapita wanaenda Ngarenanyuki wakiwa na mifugo yao, wakiwa na vyakula, na waliweza kwenda maeneo yale. Na baada ya hapo kwa kweli waliendelea kutunza na waliheshimu sana wanyama, na wanyama walikuwa wanaishi nao kama kule Ngorongoro wa Masai walivyokuwa wanaishi na wanyama, na kukuwa na kesi kwamba ni vipi, ni kwamba tu watu walikuwa wamepeana taarifa kwamba mahali fulani nimeona mnyama, kwa hiyo watu wanachukua tahadhari. Kwa hiyo kwa upande wa wanyamapori hata vijana walikuwa wanafundishwa, tofauti na sasa hivi Wameru wameacha zile mila zao za kuwafundisha tamaduni zao. Sasa hivi wameingia kwenye usasa na udijitali na kwenye simu kwamba ndiko kuna mambo. Kumbe vijana walikuwa wanafundishwa nidhamu, walikuwa wanafundishwa habari ya kuhifadhi wanyamapori. Na miaka ya karibuni baada ya vita kuu ya kwanza walitokea kwamba Uingereza iligawa maeneo ya Ngarenanyuki, ikagawa kwa Waingereza. Wale makapteni wa Kiingereza walipewa yale maeneo, na kuna ambaye anaitwa Karafia, kuna nani, wakafuga. Na walipofuga mifugo yao nayo ikaongezeka, kwa sababu walikuwa na mandate ya kuamrisha mamangi, walibidi wawachome Wameru. Na walivyochoma Wameru, yani wakachoma maeneo yao ya kuishi na wakawaondoa maeneo yale, wengine wakaenda Leguruki. Basi huo moto uliochomwa wakati huo Ngarenanyuki uliochomwa ndio ulileta mpaka madhara ya kuchoma mpaka huu mti unaoonekana hapa ambao ni mti ulikuwa mti maalum wa ibada. Kwa hiyo kwa wakati huo basi ndipo hifadhi ya Arusha nayo imeendelea, na nafikiri utaendelea kuniuliza maswali mengine, lakini naomba niishie hapo, mwingine na yeye aweze kuendelea, na kama kuna swali nitaweza nikaulizwa na nitajibu. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Mimi nataka tu unikumbushe lile neno wanaloitwa wale ambao walikuwa wanaingia kwenye hifadhi. Dorobo.
Aha, watu waliokuwa wanakula nyama pori, sio kuingia tu, sio kuingia tu. Mtu yote aliyekuwa anakula nyama pori alikuwa anaitwa torobo. Torobo yani ina maana kwamba ni watu ambao ni wala nyama, yani nafikiri torobo ni kabila la kule Kenya. Ni watu ambao walijulikana kama watu ambao ni waharibifu, walaji wa wanyama pori. Kwa hiyo mtu yote akila nyama pori wa Kimeru alionekana kama pori kwa sababu nani, kama torobo, kwa sababu hawezi akafuga mifugo, kwa sababu Wameru waliamini katika mifugo na kilimo.
Kwa hiyo torobo ilikuwa kama dharau, yani wewe kejeli.
Ilikuwa ni kama kejeli kabisa Hata sasa hivi mtu ambaye ana ng'ombe kule kijijini, hiyo sababu unaweza kaona Meru hata akienda Dar es Salaam unaona anakuwa na ule utamaduni ili asije Asije akaitwa torobo.
Asiwe torobo.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu anaishi pale mjini au anaishi ni mhifadhi, lakini ana sehemu ambayo ana ng'ombe ili asije, ili kulinda ile culture yake kwamba asiwe torobo.
Ile Asiwe torobo.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaitwa torobo wakiwa wanatumia nyama ya porini. Sasa huwezi ukatumia nyama ya porini bila kwanza kuingia na kuwinda. Kwa hiyo ilikuwa ni kuzuia watu wasiingie porini na kutumia nyama ya pori. Mzee Mbise.
Catherine.
Nimependa. Mzee Mbise, nyie ni matajiri sana wa mila na desturi na hata masuala ya kiimani, ndio maana tupo hapa kwa Lamirei, si ndio eh? Kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika kama alivyosema mwalimu kwenye kulinda na kuhifadhi maliasili ambazo zipo kwenye maeneo ambayo yameamuliwa yatunzwe, lakini haya maeneo yalikuwa yanatunzwa toka enzi hizo, wakati uhifadhi huu wa kisasa haujaingia. Mimi nataka Mzee Mbise unieleze kwa kina sana kuhusu namna ambavyo mila, desturi na masuala ya kiimani yalikuwa yanatunza vyanzo vya maji. Nini hasa kilikuwa kinafanyika kama ambavyo mwalimu alikuwa ameanza kueleza?
Asante Mwalimu Katarini. Ni kweli kwamba wewe kama utaenda kwenye chanzo cha maji ukachafua maji, ni kwamba faini utatolewa dume kubwa la ng'ombe, ni mchafuzi.
Ndiyo.
Pia ukienda pale una ruhusa ya kukata kijiti cha aina yoyote, mti wa aina yoyote, au kanyaga majani, kwa sababu tuliamini kwenye chanzo cha maji ni jicho la Mungu.
Ndiyo.
Na majani yaliyoota pale ni blanketi la Mungu. Kwa hiyo ukikuza ile majani tu fahamu ya kwamba maji yale yatakauka. Kwa hiyo pale pakao ni mwiko. Ni mwiko kabisa.
Na ni watu wote walikuwa hawaruhusiwi kuingia pale, au unapoingia pale ulitakiwa uwe kwenye mazingira gani?
Si wewe tu.
Mtu ambaye wanamuhisi kwamba kwao si ukoo sahihi, kwa sababu kuna koo zingine watu hawana baraka. Mfano, kuna mtu atakaenda kwenye chemchemi, akiiona tu akifika pale chemchemi nakauka.
Kama mtu huyo sio sahihi.
Kuna watu Na walifahamika.
Hayuko sawa.
Kwa hiyo hana ruhusa mtu kwenda tu hivi hivi kwenye chemchemi
Lazima awe amejitakasa kwanza.
Mpaka uruhusiwe na mshili.
Mshiri.
Wale waku mshili.
Mshili, sio
Mshili.
Sio mshiri, mshili.
Mshili.
Mshili ni nini?
Ni yule mkuu wa watu, Kiongozi wa watu,
Kiongozi.
Kiongozi wa ukoo.
Kiongozi wa ukoo ambaye kama sasa hivi wakija kama kanisani hapa kwao hapa kuabudu hapa, kuna kiongozi anawaita wanakuja pale na maji basi nayo yana kiongozi. Huwezi kwenda tu kwenye chanzo bila kukutana na kiongozi, Na hairuhusiwi hata kanyaga pale, hairuhusiwi kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Hebu Mzee Mbise, tupe uzoefu wako kuhusiana na yale maji mlioenda kutafuta kule ya kijiji fulani.
Maji ya King'ori hapa Sachona yalikauka yakapungua sana, lakini walivyoenda pale na kuomba Mungu na kufanya sana mahali pale, maji yalidiririka kwa wingi. Kwa hiyo kwa sababu nini? Walipokuja mara ya kwanza walikuja watu ambao si sahihi, wakafika kwenye chanzo, ikawa ni mkosi sasa.
Sawa sawa. Hiyo ni miaka gani?
2005.
2005 juzi.
Juzi tu.
Kweli?
Yeah.
Kwa hizi mila ambazo
Hujaona nani waliweka nani pale ya kutengeneza nani, hujaona chipping pale? Kuna mchanga ambao uko pale ati pale tupo cha gari mbele yake kidogo.
Ndio.
Pale kuna mchanga ambao waliuweka wakati wa kutengeneza chemba pale.
Okay.
Kwa hiyo maji yale yalikauka yakapungua kabisa kabisa. Lakini walipokuja na kuomba na kutoa sadaka, basi maji yaliendelea vizuri.
Kwa hiyo hizi mila na desturi tunazosema zilikuwepo zamani, maeneo mengine bado mpaka sasa zinaendelea kutumika.
Kutumika.
Sawa sawa. Mama Kanaeli ndio namna rahisi ya kukuita. Tunapohifadhi tunazungumza vyanzo vya maji, tunazungumza wanyamapori, na tumesikia hapa namna ambavyo vyanzo vilikuwa vinatunzwa na wanyamapori walikuwa wanatunzwa. Hebu niambie kwenye swala la utunzaji wa misitu, hali ilikuwaje? Misitu ilikuwa inatunzwaje na mila na desturi zipi zilikuwa zinatumika kuhakikisha kwamba misitu inabaki kama ilivyo, na watu walikuwa wanaambiwa nini mpaka wanaacha misitu kama ilivyo?
Asante sana Catherine. Kwa kweli misitu ilikuwa kabla ya zamani, misitu ilikuwa inatunzwa, mazingira yalikuwa yanatunzwa kabla ya nyie kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo zamani tulikuwa haturuhusiwi kukata miti ovyo, tulikuwa tunaitunza, na kulikuwa kuna miti mikubwa ambayo ilikuwa tunasema imezeeka, sijui Kiswahili sanifu. Kwa hiyo sasa ile miti kulikuwa na viwatoto watoto vimeota vya miti tena. Ule mti tulikuwa tunaenda tunauabudu, tunaushukuru kwa sababu mti ule umetupatia kuni, umetupatia majani ya kuwasha moto, yaani umetuletea mandhari nzuri ya maji. Kwa hiyo tulikuwa tunatunza misitu tangia hapo mwanzo, kizazi cha mababu zetu. Kwa hiyo sasa ile miti tulikuwa tunaitunza, na tukitaka kukata mti ni kwamba tunaangalia ile miti mikubwa, tunaishukuru kwanza kwa kutupatia zile nani mali za kutuwezesha mvua kunyesha. Tukishaona sasa huu mti ni wa kuondoa, tunauondoa, lakini kabla hatujauondoa tunatafuta dume la kondoo, tunamchinja. Tunamchinja pale
Kwenye ule mti.
Kwenye ule mti ndipo tunaukata ule mti. Tukishaukata lile dume limetoka mafuta, ule mti unatoa majimaji pale ulipokata, unatoa majimaji. Yale maji ni laana.
Kwa hiyo sasa, ili iachie wale watoto, tunachukua yale mafuta ya yule kondoo tunapaka kwenye ule mti kwenye shina lile tulilolikata, tunapaka yale mafuta.
kwenye mti,
Tukishapaka, unabariki wale watoto. Kwa hiyo ile miti mingine sasa inakuwa. Na mama tumeshamfanyaje? Tumeshampaka mafuta kabisa.
Na mmemshukuru kwa kila kitu alichowafanyia, mvua, kivuli, kihuni, mandhari nzuri.
Tumemshukuru kwa kila kitu alichotufanyia, maji, kivuli, Mandhari nzuri. Kwa hiyo tumeshamshukuru kabisa. Ndio tunafanya hizo taratibu sasa, tunamkata, tunampaka mafuta pale kwenye shina ili awape baraka sasa wale machipukizi yanao wale watoto sasa yanayochipukia.
Na labda niulize, walikuwa kwa mfano vijana walikuwa wanapokeaje haya maelekezo, hizi mila na desturi, na waliokuwa wanavunja kama walikuwepo, walikuwa wanafanywa nini?
Kwa kweli zamani kulikuwa hakuna wanaovunja hiyo miiko kwa sababu walikuwa wamekuwa kitu kimoja. Sasa hivi ndio sasa wanaanza kuharibu.
Mzee Mbise, wewe katika kukua kwako na una umri mkubwa, hongera sana.
Asante sana.
Mungu amekujalia umri mrefu.
Asante.
Ehe. Kwa hiyo wewe wakati unakuwa, manake huu mti kwa mfano umeukuta
hivi hivi
kama hivi ulivyo,
na babangu aliukuta hivi hivi.
Hivi hivi ulivyo.
Hivi hivi ulivyo. Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mnakuja hapa mnafanya ibada hapa.
Ibada.
Ehe. Na watoto waliokuwa wanazaliwa sasa, wakati wewe tayari ni kijana na umeanza kupata watoto, mlikuwa mnawaambia nini kuhusu huu mti?
Tunawaambia mti huu ndio kwa babu. Lazima tuheshimu miti.
Ndio.
Hata mpaka kule nyumbani. Ndio sababu hata mimi nikaanzisha bustani ya miti.
Sawa sawa.
Kwa ajili ya hali hiyo ya kuona kwamba mti, kumbe mti ni uhai, ni uhai wa maisha yetu sisi kama wanadamu. Kutokana na babu naye alivyokuwa mtu kule shambani ukiota ni marufuku kupiga panga. Kwa sababu unasema ukipiga panga hivi ukitoka maji maji ni machozi. Kwa hiyo ni mwiko. Ni mwiko. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba naona hiyo vijana sasa hivi hawaelewi. Inatakiwa sasa hivi tuwafundishe vijana. Vijana wa shule kuanzia darasa la kwanza hadi form 4, hadi wafikie hata form 5, wafundishwe namna ya mpaka chuo Mimi ningeliomba sana hifadhi zetu na walimu wetu wa kutufundisha waeneze elimu hii shule zote, shule za hizi ndogo za primary na shule za kata, hata vyuo, ili mambo haya yaendelee, kwa sababu kwa kweli msitu ni uhai wetu.
chuo kikuu. Sawa sawa.
Tangu wakati wa mababu. Kwa sababu tulipokuwa wadogo hatukuwa na magonjwa mengi mengi kwa ajili hata ya hewa ya msitu tu. Kwa sababu maua ya misitu, maua ya miti ni dawa. Dawa nzuri sana. Hata mtu ukiwa na homa ukaenda kwenye kivuli, homa inakata. Unajisikia vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana. Mti ni kitu kingine kabisa.
Ndiyo.
Na kina baba zetu basi ndio wakaona kwamba mti ndio Mungu.
Sawa.
Mungu yuko hapa kwenye mti. Ndio sababu walikuwa wanakuja kushukuru wapi?
Hapa.
Hapa kwenye mti. Kwa sababu mti waliona ni uhai mkubwa unaoendeleza watoto wetu na endeleza jamii nzima. Kwa sababu waliangalia kama sehemu za jangwa jangwa, waliangalia kule mbugani kule, wakaona mbona mvua zisije, tuabudu baba kule baba aliko. Ndio sababu wanakuja kuabudu kwa baba hapa.
Katika kufanya ulinganifu sasa wa kilichokuwa kinatokea miaka hiyo ya zamani ya mila na desturi na jinsi ambavyo mlikuwa mnawarithisha kizazi mpaka kizazi mpaka Mzee Mbise, wewe kwa umri wako umeikuta hiyo na umeendelea kurithisha wengine. Mwalimu, katika mazingira ya shuleni sasa imeshakuja teknolojia mpya, kuna uhifadhi mpya, lakini bado kunaonekana mila na desturi zikitumika uhifadhi unaleta ufanisi zaidi. Unalizungumziaje hilo?
Labda Catherine, kabla sijalizungumzia kwanza hilo, naomba niongezee swala moja kuhusiana na swala mama Akyoo alivyosema kuhusiana na swala la miti. Kwa upande wa miti pia, Wameru walikuwa wanaamini kwamba misitu ni maeneo matakatifu. Yaani ni imani sasa hiyo, tofauti na mila na desturi, yaani ni maeneo matakatifu. Na mlima ni eneo takatifu ulikuwa unaheshimika. Na ndio sababu ukijaribu kuuliza, kwa sababu utauliza baadaye watu walikuwa wanakujaje hapa, wanachaguliwaje, wanafika hapa, inaleta ina nani. Kwa hiyo walikuwa wana hofu. Sio, yani ni kiimani tu yenyewe kwamba misitu au sehemu ya misitu ndiko ambako sehemu ambako Mungu yupo, kwenye miti mikubwa na kwenye nini. Kwa hiyo hata kwenye Biblia nafikiri tunapata haya mambo kwamba Musa alikuwa anaenda mlimani kwenda kufanya nini. Kwa hiyo Wambise nao walikuwa wanakuja mlimani, pamoja na kwamba hatukuwa tuna mahali popote tumeandika, lakini Mbise walikuwa wanakuja mlimani. Sasa nije hapa katikati unaposema kuhusu kurithisha kitu kimoja kwenda kingine. Kwa mimi niseme baada ya miaka ya, yani baada ya miaka ya, baada ya uhuru, kabla ya, na kabla ya uhuru pia, mimi nazungumzia miaka ile ambayo umishonari uliingia huku. Uliingia umishonari ambao ulileta dini. Kuna baadhi ya dini ziliibuka zikaona mila na desturi za Wameru ni kama za kishenzi. Na nafikiri hata kuna wazungu nao waliwaingizia hilo kwamba hivi mnavyofanya ni vitu vya kishenzi. Kwa hiyo waliwaingizia kwa lazima kabisa kwamba haya mambo mnayofuata, kwa mfano hilo jambo la kuweka vijana jando, walisema kwamba hili jambo halipo. Kwa hiyo kuna kizazi hapa nyuma ambacho hakina hata hofu, hata nidhamu hakina. Hata nikisema hiyo niliyosema hiyo mambo ya Raile Raile findo fawadu fo sachei. Yani hiyo Inaitwa Sio Laile.
Hebu iseme kwanza vizuri hiyo. Laile.
Raile Raile findo fawandu fefo sachei.
Raile Raile.
Findo fawandu.
Findo vya wandu.
Fefo sachei.
Fe?
Fefo sachei.
Fefo Usache.
Usachei.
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 Ni vitu porini. Porini. Yaani kwamba achana na vile vitu vya wanyamapori. Sasa hao watu wa dini walivyosema kwamba mila na desturi ni za kishenzi, hazifai na ni mbaya, badala ya kuboresha zile mila alafu wapokee Ukristo au dini, matokeo yake watu wakaendelea kama limbukeni tu, wakaendelea kupokea yale mapokeo ambayo mpaka leo hii hapa tunaposikia uharibifu, watu hata nidhamu hawana, hata heshima. Unajua hata jando vijana walikuwa wanafundishwa jinsi ya kuheshimu, yani hata namna unavyokaa, ukiona kijana ambaye ameenda jando anavyokaa hata mbele ya mama, akiona mbaba, jinsi anavyokaa kwa heshima, hata shuleni. Kwa hiyo ukimwambia kitu anafanya nini? Sasa hivi vijana wanaingia kwenye WhatsApp, wanaangalia hiki, wanaangalia hiki, wanaona haya mambo ni ya kijinga. Lakini nafikiri umefika wakati sasa hivi wa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu hata hapa kuna watu walikuja kuweka msalaba. Wakati nafikiri kwamba kuweka msalaba hapa sio sahihi sana. Sehemu sahihi ya msalaba ni kule kanisani. Hii ilikuwa ni ibada ya watu ambayo inatakiwa hifadhi ya Arusha au makao nani TANAPA ipahifadhi, ifahamu vile vitu vya asili vilivyokuwepo, ili iweze pia kuuza kama kivutio cha utalii mambo yaliyokuwa yanafanyika hapa. Nafikiri ulikuwa unaona jua linawaka, ukamwambia Mzee Mbise, hebu muombe babu atufanyeje?
Jua litoke.
Jua lirudi. Hata sasa hivi Mungu ametujalia, yani jua halijatoka. Tumeenda kule maiki imepotea. Ikabidi Mzee Mbise aseme neno. Mkatafuta maiki mkaipata. Yani ina maana kuna mtu ambaye alikuwa hajapata kibali, lakini Mzee Mbise alivyosema tayari mkapata nini?
Kibali,
Mkapata kibali. Na hata sasa hivi unavyoona hali inaendelea, jua lilikuwa linawaka, lakini unaweza ukaona kukabadilika kabisa na mvua ikataka kunyesha. Sasa nirudi kwenye swali lako la msingi baada ya maelezo hayo. Kuhusu swala la kufundisha, ni kweli kwamba mtaala unaeleza, unafundisha tu habari za utalii. Lakini labda mtaala mpya ndio nimeona sasa hivi una ile tunasema historia ya Tanzania na maadili, sasa hivi ndio naanza kuona hayo mambo yanaanza kufanya nini? Kufundishwa. Lakini hapa nyuma kuna mtaala ambayo ulikuwa unafundisha tu utalii. Lakini yale mambo ya jamii, ya asili, ya nini, jamii ilikuwa inaishije, walikuwa wanakaaje mpaka wakafikia hapo walikofikia na maendeleo walikofikia. Ni kweli kwamba huko shuleni tukijaribu kuangalia bado elimu hii ni ndogo sana kuhusu mambo ya hata ya uhifadhi ni ndogo sana kule, hata ya mambo ya ulinzi wa wanyama, kwa sababu sasa ndio iliingia dini, na ilipoingia dini, dini nayo ikaondoa ile mila ya kusema mtu akikosea anatakiwa adhibiwe, mtu akifanya hivi anatakiwa adhibiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo si kwamba kule shuleni tunafundisha sana hayo mambo, lakini Ni kweli kwamba kwa sababu ya nani mitaala, labda huu mtaala mpya ambao ni wa 2014 naona una mambo ya historia ya Tanzania na maadili, na nimeona kwenye historia, topic za historia kwamba kuna haya mambo unayoongea nayo sasa hivi hapa, hayo unayokuja nayo. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunayaweka kwenye vitendo, hata walimu wangu hapo walipo wanaofundisha masomo ya historia wataona kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Kumbe kulikuwa na elimu ya msingi sana ambayo tulikuwa tunaitakiwa tuihifadhi. Asante sana.
Mzee Mbise, bila shaka kuna ambao walikuwa wanakiuka hizi taratibu, mila, desturi na haya maelekezo ya kiimani kwenye kufanya vitu ambavyo vinakwenda kinyume labda na utunzaji wa vyanzo vya maji au uhifadhi wa wanyamapori au misitu. Watu wa namna hii walikuwa wanafanywa nini? Sasa mtu ikigundulika amefanya kosa la namna hii, kwa sababu nataka kuamini ilikuwa kazi sana mtu kwenda kuvunja hizi taratibu, itakuwa ilikuwa inafanyika kwa siri sana, lakini mnagunduaje kwanza kama mtu amefanya hilo kosa, na pili anafanywa nini?
Ulikuwepo mmoja vizuri sana, kwa sababu mtoto mmoja akahalifu tu au kijana yule akaonekana yuko nyumbani, wanauliza fulani yuko wapi? Labda akaenda porini kufanya nini? Kufanya nini? Huyo baba yake anaulizwa, kijana wako yuko wapi? Imekuwaje? Basi yule anapata faini
baada ya kujua katenda kosa.
Katenda kosa. Kwa sababu kwa nini atoke? Yeye ndiye kaenda labda kuchafua
chanzo cha maji
au unaenda kukata mti. Ni makosa. Ni makosa makubwa. Kwanza kama amekata mti, yale ni makosa makubwa. Ng'ombe anachinjwa na baadaye baba yake ataenda kutambika ule mti
ule uliokatwa,
ndio uliokatwa. Ataenda kukata, yani kupaka mafuta, kwa sababu ameharibu ya kondoo, kwa sababu ule mji ili isiyo laana.
Ndoo
Kwa sababu mti ukishakuwa kama huu ni laana kubwa kuukata. Kwa imani yetu wa Meru.
Sawa sawa.
Na kwa ulinzi huo ndio sababu kina baba hao basi ndio sababu walikuwa wanauliza ni ameenda wapi. Mwingine aseme labda ameenda kukata mti au ameenda kufanya nini. Ni faini ng'ombe kula 70.
Anatandikwa bakora.
Aja.
Hizi fimbo za kawaida au kuna bakora maalum?
Kuna bakora maalum. Wanaita faru. Sasa hivi naona wanaiita faru. Hiyo unachapa, ukichapa TV na katika. Kichapa tu na katika.
Kwa lazima ziwe za kutosha.
Cha kutosha. Na mwenzake naye ataona kwamba siendi kule kwa sababu nikienda kule nitakula 70.
Hizi bakora 70 ni
Au nikienda kule baba yangu atachinjwa. Lakini sasa hivi kwa ajili ya vijana sasa hivi hawana nidhamu. Ndio hali ilivyo sasa. Kwa sababu ya kuangalia mambo ya mitandao.
Ndio.
Na mambo ya kusoma, wakati ule elimu ya ikuwepo ya hizi kuchanganyika na watu. Tena kuchanganyika na makabila au na watu wengine wajanja. Naambia mjinga wewe. Napata shida hapa na kitu kiko hivi. Yeah? What? Ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile bakora siku hizi haipo. Kwa ajili ya haipo. Ingelikuwepo kama zamani.
Amfanyi siku hizi bakora.
Bakora inafanywa.
Inafanywa.
Inafanywa kule hasa kijiji chetu. Kijiji chetu mpaka sasa hivi. Ayaya.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ametenda kosa na ni mgonjwa, mdhaifu, afya yake, bado mnatandika bakora 70?
Huyo tutamkopesha.
Mnamkopesha nini?
Tunamkopesha bakora. Unaweza kupata 30 leo. Kesho 30. Kesho kama ni mdhaifu sana napata 20. Mpaka 70 itimie. Hatutakuacha.
Kwa hiyo anayeamua kwamba okay, leo achapwe 30 kwa sababu ya afya yake. Nani anaamua hivyo?
Ni yule mwenyekiti.
Mwenyekiti
wa ukoo au mwenyekiti wa rika. Yule kiongozi ndiye anaamua. Vijana wote wanaitwa hivi. Naambia hehe, wewe ulienda wapi jana au ulienda wapi juzi? Huyu alienda kuharibu hivi, akaharibu vile, akaharibu vile, akakata mti wapi kule. Kama sasa hivi kuna vitu kupandwa pale. Subutu hakuna kijana anaipa koko pale. Subutu.
Sasa anayeamua kwamba bakora leo tumekuchapa 30, Kwa hiyo bakora zingine zije baada ya muda fulani. Mnaangalia nini kwenye kuamua sasa bakora za kumalizia zije baada ya muda fulani?
Yaani tunamchapa hivyo, tunamwangalia hali yake kwamba hivi ana kiburi, kwa sababu ukamchapa mtu akaja kesho atakwambia mlinichapa sana na mlinionea, aambia haya chini, anazidi kupata. Lakini akipata hivyo anakuja anasema, baba, kina baba na kijana wenzangu, naomba mnisamee, sitarudia tena, nitawatangazia na wenzangu.
Ndio.
Na kweli anatoka matangazo kwamba nidhamu ile imeshika, kwamba kiboko kile kimefanya kazi, faru ile imefanya kazi. Kwa hiyo wanapata adabu kwa sababu wanaita faru, wanaita bakora, yaani kina majina mengi ati hii kuchapa hiyo. Oh. Kwa hiyo kijana anashika nidhamu kwa namna hiyo. Pale mpaka sasa hivi kijiji chetu pale kijiji cha Songoro huwezi kupata kijana ambaye yuko hivi hivi tu kizembezembe hivyo.
Ndio.
Hata mwalimu anajua hivi.
Ndio.
Kwa kweli hakuna. Akitokea tu labda ahame aende kijiji kingine. Akihama atatoka kwenye kijiji chetu cha Songoro ataenda Urisho kushirikiana na hao walimu. Lakini kule Urisho nako siku hizi naona wameanza kusinduka. Wameanza kusinduka kwa sababu watawala wanavyokuja sasa hivi wa vijiji hao vijana vijana.
Ndio.
Na nawashukuru sana, nawashukuru wenyeviti vijana, nawashukuru sana kwa sababu wanawaambia jamani, huu si wakati, huu ni wakati wa kuhifadhi, si wakati wa uzembe. Ni wakati wa kufanya kazi shambani, ni wakati wa kufuga. Achaneni na mambo ya bori, achaneni na mambo ya kuharibu hata hifadhi yetu. Achaneni kabisa na hiyo. Nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Asante sana.
Naona
Wako vizuri sasa hivi.
Vizuri sasa.
Mwalimu, nimeona kama una cha kuongeza.
Na changu mzee ameongeza habari ya adhabu kwa wale watu ambao ni wakata miti na vitu vingine, lakini mimi nazungumzia kuhusu wanyamapori. Unajua, kwanza kumuita mtu torobo ni tusi kubwa sana kwa Wameru. Torobo yani ni tusi kubwa sana. Lakini pia mtu akionekana na nyama pori, ni kweli mtu alikuwa anakimbizwa kama nani, kwa sababu unaleta laana nyumbani. Yani ina maana ukila nyama pori, ina maana unasababisha ile mifugo ya kwenu iweze kupotea msiweze kuwa na kitu cha kuuza.
ipotee kabisa,
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata mtoto mwenyewe labda ale kwa siri kabisa, lakini kuja nyumbani aseme eti kwamba nimeleta nyama eti digidigi au mnyama fulani, hapakuwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hilo lenyewe liliwafanya watu wakajiamini kwamba mifugo yetu ndio chakula chetu. Kwa hiyo wanyama tukakaa nao, tukaishi nao. Kulikuwa na wanyama kama faru huku kabisa katika hifadhi yetu, wanyama lakini wamepotea, na kuna Wasomali fulani waliotokea miaka fulani wakawa hatari sana hata kwa Wameru wenyewe, kwa sababu Wameru silaha zao ni mapanga, sime na mkuki na rungu. Sasa wakaja watu wa silaha za moto. Kwa hiyo watu tena watu walianza Ni kwenye miaka ya, mimi nilipata hizo habari kutoka miaka ile, yani nilipata habari kutoka kwa babu yangu ile miaka ya 60 kabla ya uhuru, kuja huku mbele mpaka miaka ya 70 70 huku baada ya uhuru, kwa sababu pale kwenye kipindi cha mpito wa uhuru hapo katikati mambo yalikuwa hajakaa sawa.
Miaka gani hiyo?
Kwa hiyo waliingia Wasomali ambao hata sisi wenyewe walikuwa tishio, na watu wengine waliokuwa wa Kenya waliishi mpaka kwenye misitu ya kule Meru. Ilibidi Mwalimu ni Nyerere wakati huo ndio wakafanyika operation wakaondolewa. Kwa hiyo Wameru wakawa wamejenga dhana kwamba watu wanaowapiga risasi, kwa sababu walikuwa kuna msitu fulani unaitwa Mapolisi huko, wanaowapiga labda ni watu waliokuja wanawahifadhi nini. Kwa hiyo ikawa tayari kumejengeka kwamba huku watu wa hifadhi ndio wanafanya nini. Miaka ya karibuni baada ya ujirani mwema ndio watu wakaanza kufahamu, sasa watu hawana shida, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo ni kweli kwamba Wameru walikuwa wanatoa adhabu, na Wameru walikuwa mila zao zilikuwa zinasimamiwa na Washili, ambao hao Washili ndio walikuwa wanasimamia taratibu zote zile zinazofanyika. Hata ikigundulika kwamba kuna kijana ambaye anauaga wanyamapori, anaambiwa kwamba usituletee nini, usituletee laana kwenye koo zetu sisi. Kwa hiyo wakawa ndio pale nilimsema kwamba walilenga tu kwenye mambo ya kilimo na ufugaji.
Ikumbukwe tu hapa tuko kreta ya Meru, Meru Kreta, na mbele yetu ni mlima Meru. Umetaradadi kwa kweli, na ulikuwa na wingu muda uliopita, lakini kwa sasa wingu limeondoka na tunauona mlima vizuri. Na mwalimu, tueleze dhana ya ujirani mwema, kwa sababu tumeeleza jinsi ambavyo mila na desturi na masuala ya kiimani yalikuwa yanafanyika wakati huo, lakini baadaye nitaruka tu mambo mengine hapo, tuzungumze ujirani mwema. Baadaye umekuja huu mpango wa ujirani mwema ambao sasa unatoa elimu kama ambavyo nyinyi mlikuwa wazee wetu walikuwa wanafanya zamani, lakini pia kuna kushirikishana sasa manufaa ya kuhifadhi. Unauonaje mpango wa ujirani mwema na jamii unayotoka inauchukuliaje mpango wa ujirani mwema?
Okay. Mwanzo nilisema kwamba hifadhi ilionekana tofauti, lakini baada ya ujirani mwema ni kweli kwamba ule ujirani mwema umetoa elimu kwa jamii kwamba huu mlima Meru na misitu yake ni mali yetu sisi. Wanaotakiwa waulinde huu msitu ni sisi wenyewe, kwa sababu ndani ya hiyo milima kuna nini? Na dhana ya ujirani mwema, jirani ni mtu unayeishi karibu na yeye. Kwa mfano mimi nikipata shida hapa na kukimbilia wewe, au ukianguka mimi nitakuwa kwanza kukudaka. Kwa hiyo ina maana hifadhi ya Arusha imekuwa ya kufanya hivyo, kwamba inaelimisha na inasaidia. Inasaidia nini? Katika masuala ya ujirani mwema, shule zinazozunguka hifadhi ya Arusha, kuna baadhi ya shule ambazo zimejengewa madarasa ambao kwa kweli ni madarasa ya mfano. Nikijaribu kuangalia kule Ngongare wamejengewa madarasa, kule Ekoli wamejengewa kituo cha afya, nani zahanati, ukija Kilinga wamejengewa madarasa, ukienda maeneo mengine kuna sehemu wamejengewa, lakini kuna sehemu ambayo bado hifadhi haijafika, lakini haijafika kwa sababu ya bajeti, kwa sababu mahitaji ni mengi lakini bajeti ni ndogo. Sasa ule ujirani mwema dhana yake kwa kweli ni nzuri, lakini mimi ningeomba sasa kwamba tuende mbele zaidi ya huo ujirani mwema, kwamba huu ujirani mwema uitishe wale washili, yani viongozi wa koo au kiongozi wa Meru waitishwe, wakalishwe kama tulivyokalishwa mahali hapa, wapewe elimu kuhusiana na jinsi walivyo, kwa sababu wao ndio walikuwa wanasimamia rasilimali. Jamani, simamieni rasilimali ya Mlima Meru, na nyie mnaweza mkasimamia. Yani unajua kila kiongozi wa ukoo anafahamu kijana mharibifu kwenye nini, Kwenye ukoo wake.
Kwenye ukoo wake.
Na kama anafahamu ule ukoo, ina maana ndio unapata nini. Kwa hiyo tuende mbali, tuwashirikishe wale washili, wale viongozi wa ukoo watusaidie kulinda hifadhi ya Arusha. Lakini la pili, tutoe elimu, kwa sababu jirani mwema unatoa kweli elimu, lakini pia shule ni nyingi na jamii ni kubwa. Lakini ili kurahisisha hilo, nafikiri ni vizuri sasa hivi hifadhi zikatengeneza mabalozi. Mabalozi, mimi naweza nikawa balozi, nikawa natembelea shule fulani fulani kwa ajili ya kutoa elimu na kuelimisha wale vijana wadogo kwamba huu mlima mnaouona hapa ni mali yetu sisi wote. Kwa hiyo hifadhi badala ya kuwa na mzunguko kwa sababu ana ratiba, basi wale mabalozi nao wanawasaidia kutoa nini? Kutoa elimu. Na kuna taasisi mbalimbali kama ile ya Jane Goodall na yenyewe imeanzisha baadhi ya matawi ambayo yako katika maeneo yanayozunguka hifadhi ya Arusha, lakini haijafanikiwa zaidi kwa sababu kila kitu unachoanzisha kinahitaji nini? Kinahitaji fedha, kinahitaji muda na rasilimali. Lakini kweli dhana ya ujirani mwema, nipongeze sana TANAPA kwa kuanzisha hilo, kwa sababu kwa kutumia ule ujirani mwema, hata mkienda mikoa mingine mtatafuta wale viongozi wa ukoo tu, hakutakuwa na haja ya kulinda hifadhi na bunduki, watalinda tu wenyewe, kwa sababu mtawaita wale viongozi, jamani wa ukoo, hebu njooni, mbona kuna uharibifu umetokea hapo, hebu tusaidieni. Watamkamata, kama ni wakuliwa 70 ataliwa nini?
70.
70. Kama ni kukopeshwa atafanya nini? Atakopesha. Kwa hiyo utakuta kwamba hii hifadhi inafanya nini. Lakini lingine, ule ujirani mwema upanue wigo pia. Kwa mfano hifadhi ya Arusha ina njia moja tu ya kupanda mlima Meru, wakati pia upande wa pili kuna vijana wako kule, badala ya kuja upande wa pili wa mashariki ni ule tuseme upande hapa nilipo nikisema upande wa
Ngaramtoni au ni wapi?
Sio Ngaramtoni. Yaani ina maana kuanzia pale Ngongongare kuelekea mbele kule kuna msitu kama huu, lakini ile msitu ina maana kwamba watu wa hifadhi kule ni kwamba wanaendaga kwa muda tu, lakini pakiwa na njia na mfano Watu walikuwa wanakuja kuabudu hapa, kulikuwa na njia ya kupanda mlima, nani, mlimani kuja kuabudu, inaweza ikatumika pia, ikawa inatumika kuja watu wakaja kuabudu, kama wanaweza wakaja kuabudu kwa namna yote, alimradi tu wasiweke msalaba, wakaja tu wakaabudu, waone kwamba Wameru walikuwa wanaabudu nini kabla ya kuja dini zingine. Inakuwa ni njia nyingine. Kwa hiyo utakuta kwamba wale walioko kule, ile njia inakusanya vijana ambao wanapata ajira. Wakipata ajira tayari nao watakuwa mabalozi pia kwa kuambia wengine, jamani, angalieni hii kitu ni kitu yetu, na kama ni ya kwetu tuilinde kwa pamoja, kwa sababu utakuta kuanzia vijana ambao wanatokea kule Sura mpaka Ngaramtoni, wanaweza wakawa wanakuja kwenye site ya Songoro, wanakaa pale, wanapanda mlima. Wanaweza wakawa na trip ya kupanda tu na kuja kwenye eneo la kuabudia na kushuka hifadhini, basi wanaingia kijijini pale, siku imeisha, lakini wamejifunza mambo mbalimbali. Asante sana.
Mama Kanaeli, una la kuongeza kwenye alichosema mwalimu?
Kwenye ujirani mwema tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tutafute vijana, tuungane, tuwafundishe.
Ndio.
Kwa hiyo ule ujirani utatufanya tuwe kitu kimoja, kwa sababu tukiwa kitu kimoja tutaweza kulinda misitu yetu, tunaweza kulinda mlima wetu na wanyama wetu ili wasidhurike na wale vijana wetu.
Kwenye hii eneo hili la ibada, mmekuwa mkija hapa kufanya ibada tofauti tofauti na ni utalii pia wa kiutamaduni. Hamasa ikoje ya kufanya utalii wa kiutamaduni?
Asante sana. Hamasa bado ni ndogo sana, na labda sasa hivi ndio tunaibua hisia, kwa sababu nafikiri tukionekana mtandaoni kwamba tumefika sehemu ile ambayo Mbise walikuwa wanaabudu, watu watatamani kufahamu sasa ni kwa namna gani. Baada ya kuingia Ukristo, Ukristo sasa ambao badala ya kuendeleza yale mambo mazuri ya kimila ukazima, ukasema kwamba haya mambo ni ya kishetani. Hapo katikati palitokea gepo au kundi la watu ambao wao hawaamini kuja kutambika huku. Wakati nakumbuka kuna mtu ambaye alipotea huku hifadhini, ikabidi watu wa hifadhi wakaenda kumuomba mzee wa Kwambise, akaja kuchinja kondoo, na alivyochinja kondoo yule mtu akapatikana wakati walikuwa wanapita hapo karibu alipokuwa anapita, kwa sababu ni maeneo matakatifu. Naamini sasa hivi ndio tunaibua hisia. Hata mimi niwaambie watoto wangu, niwaambie vijana wangu, niwaambie wanafunzi wangu, tuje tu hata kufika. Na la msingi ule ujirani mwema ukishakuwepo, mimi niko tayari kutengeneza group la wanafunzi pia. Tukaja, tukafika mahali hapa, wakaona Wambise walikuwa wanaabuduje. Yaani tumekuja kwa swala la dini tu. Wambise walikuwa wanaabudu hapa, walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo hamasa ya watu kuja huku ni ndogo. Ni kwamba sasa hivi tuibue hiyo hamasa na watu wengi wanatafuta. Huyu mama juzi wameimba wimbo wa kitamaduni, lakini watu fulani walichangia hela nyingi sana baada ya kuona kwamba ule wimbo wa kitamaduni jinsi huyu mama alivyokuwa anaimba na unagusa Wameru, alichangia hela nyingi mpaka akafanya nini. Kwa hiyo na sisi tukiibua hisia, Catherine, za watu, naamini baada ya muda wageni watakaofurika hapa itakuwa ni zaidi ya wale wanaoenda Israeli. Tunawaambia na sisi tuna Israeli ya Wambise ambayo walikuwa wanakuja kuabudu na kuomba mvua na mambo yanatokea. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja kuhiji, watu ambao ni mataifa mengine, makabila mengine, watu wa Kwambise wenyewe watafurika hapa kuja kuangalia hivi hii sehemu kweli ndio hiyo. Wakipata maelezo kama tunayowapa hapa, unakuja utakuta hamasa ni kubwa na utalii na nchi yetu itapata pato kubwa sana ambalo litasaidia nchi yetu na jamii zetu. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Kwenye mazungumzo yako umesema Mama Kanaeli ameimba wimbo wa hamasa, si ndio? Ya Mama Kanaeli, hebu tusikie wimbo, kionjo kidogo cha wimbo ambao umeutengeneza.
Ikunda ili lairua litifile kutu tikangwi bonga mati enda mashore nkwafinya tairua tangwi bokisha uresho timwitikise na imwaniria wiirua titawashe na sakashikasha tantiwarati indiye mababa soafo irua wo ikunda. Oh, nimesahau.
Hebu niambie maana yake ni
nini?
Maana yake Mungu ikunda Upendo.
Upendo.
Upendo. Alafu kuna kipengele na kinasema hivi, kinasema makaburu. Makaburu yani
Walikuja.
Makaburu wale wa Afrika Kusini.
Kuna makaburu walikuja huku.
Makaburu aruo kunu, yani yaliishi, atakufafanulia. Makaburu aruo kunu wakarema na Isa kake wanderu varinga.
Maana yake
Nese atakwambia nese chati warai tiringe kumandi fishuku feru kamika cho nuro lokoru lokovaro na linji talengetio mpata tamafisi chadede orisho mose musheila.
Okay.
Yaani ina maana kwamba makaburu walikuja huku wakatutawala, na walivyokuja wakatutawala mababu zetu walikuwepo maeneo haya, wakaturithisha maeneo haya. Alafu tumebarikiwa, yani ina maana yani tumepambwa. Tumepambwa na mlima Meru.
Meru.
Alafu tumepambwa na wanyama.
Wanyama wa porini.
Tumepambwa na mapori. Hayo hayo tu ya kuhifadhi. Akasema njooni mkaangalie, kwa sababu tuliambiwa tulinde na sisi tutalinda kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo.
Njooni mkatazame.
Hongera sana. Wimbo mzuri sana, ujumbe mzuri sana.
Amina, amina.
Hongera.
Asante, asante sana.
Lakini kuna kawimbo kengine ulianza kukaimba avere avere something. Nini ni kapi yako? Kuna kitu kingine ulikuwa unakaimba.
Terewa Maliwe.
Ndio, hebu imba nisikie.
Terewa, terewa maliwe, terewa, terewa maliwe. Konga nani, shamba, mai shamba, shamba, shamba mapura, shamba, mai shamba, shamba. Terewa, terewa maliwe, terewa, terewa maliwe, terewa, terewa maliwe,
Terewa maliwe.
Ndekumini, terewa, ai mai shamba,
Terewa maliwe.
Ndekunini, terewa maliwe.
Yani ina maana Wameru sasa walivyokuja hapa kutambika, nilisema kule mwanzoni walikuwa na sehemu ambayo walikuwa wanachagua watu wa kuja huku, wa ukoo wa Mbise na ukoo wa Konko. Kwa hiyo walikuwa wanakuja huku, na walivyokuwa wanakuja walikuwa wana vituo mbalimbali ambavyo walikuwa wanapitia, wanakuja. Wakishafika hapa, kwa sababu kwa kwingine tutafupisha, walikuwa wanafika hapa, wanaenda kufungia kondoo wa babu na bibi hapo. Wakishamfungia hapo, wanaenda na asali, wanaenda na aina ya vyakula vyote wanavyolima huko kijijini, kunde, mahindi, maharage, wanampa, wanamwambia bibi pokea. Sasa ishara iliyokuwa inaonyesha kwamba kimepokelewa, kulikuwa kunasikika vigelegele huko na kelele kubwa huko,
Kelele na mahindi watu wanatwanga.
na mahindi watu wanatwanga, Unasikia watu na ng'ombe wanapiga yowe.
Watu wanakuwa waliingia huku au
Ni hiyo mizimu sasa, hiyo ni hiyo inakuja kuombwa, yani ina maana imepokea, na ikishapokea basi wanaamka asubuhi, wanavaa zile feni hizi hapa, wanavaa kichwani, wanajipamba kabisa kila mtu, wanaanza kuimba kama ulivyosikia kwamba terewa maliwe, yani tumuombe huyo maliwe, yani tumuombe huyo babu, tumuombe huyo bibi, tunamshukuru, tunamshukuru.
Imepokelewa kile
Na saa hiyo wanakimbia, wakikimbia na mvua inaanza kunyesha.
Inaanza
Na ndio hiyo ambao walikuwa wanafika wakina mama ambao hawajapata watoto miaka mingi, wanawapelekea maziwa, akienda na kama na yani imani yao iko kwamba watu wamekuja ni watakatifu, wakimaliza wanaondoka. Kwa namna hiyo ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya, mambo yanaendelea kuwepo.
Alafu Catherine, imani ile bado ipo.
Okay.
Kwa sababu nini? Ulisema wakati tunaandaa shughuli hii tusipate tena mwanga mkali. Unaona ametukubali.
Ni kweli.
Ametukubali. Tumepata mwanga wa kiasi kizuri. Kwa hiyo hapa ni kwa Baba kabisa. Ni kwa Mungu mwenyewe.
Yeah.
Kwa jinsi watu na babu zetu walivyomfahamu huyo baba. Bado yu hai.
Ndio.
Uhai ule bado unafanya kazi.
Na anaombwa na vitu vinatokea.
Na naomba na vinatokea.
Sawa sawa.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wameru ni matajiri wa tamaduni, wana vitu vingi sana. Sisi leo tulikuwa tumejikita kwenye kuangalia tamaduni, mila, desturi, masuala ya kiimani ya jadi yalisaidia vipi kuhifadhi maliasili katika maeneo yote tu ambayo yalitengwa kuwa maeneo ya kiuhifadhi, na mpaka leo hii tunayo haya maeneo na tunazo hizi maliasili. Sasa hawa Wameru ni sehemu tu ya makabila mengi ambayo yana tamaduni zilizosaidia kuhifadhi maliasili na ambazo zingine mpaka leo bado zinafanya kazi hiyo ya kuhifadhi maliasili. Amesema Mzee Mbise hapa, bakora 70 mpaka leo bado zinachapwa kwa wale ambao wamekiuka. Tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, lakini wanasema siku zote jungu kuu halikosi ukoko, na tunaye Mzee Mbise hapa, kwa vyovyote vile hatokosa la kutuambia. Mzee Mbise, una lolote la kumalizia?
Ninashukuru Catherine, kwa kweli asanteni, Mungu awabarikie, kwa sababu huu ni wiko mzuri kuendeleza hifadhi yetu. Urafiki mwema, nimeona urafiki mwema, na ningeliomba alafu sio mwisho leo, lakini tuzidi kupanua wiko huu ili tuwe mabalozi wazuri. Asanteni sana.
Sasa shukuru kwa Kimeru.
Ngemwana de ikimba keli muletisha mukashe kunu koru mwasi yekwa Mbise yeteterewa amu mushelolia uneni. Kemwana de nyamu ngido chamarikso ngido kinini kake ngamtera mwenjerie ilosha na wali wenji. Ekeno.
Siongezi wala sipunguzi kutoka kwa Mzee Mbise. Kutoka hapa Kreta ya Meru, Hifadhi ya Taifa Arusha, tulikuwa na watu wa kabila la Wameru ambao wametueleza mambo mengi sana kuhusiana na mila, tamaduni na masuala ya kiimani ya jadi ambayo mengine yanaendelea mpaka sasa, ambavyo yalisaidia katika kuhakikisha kwamba tunahifadhi haya yote maliasili ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kutoka hapa ninaitwa Catherine Mbena, TANAPA Podcast, hifadhi zetu, sauti yetu. Kwa heri.